Yes, basi hatimaye ni kama kawaida ni katika episode nzuri, episode ya kwanza tukiwa tunaianza mashine safi hii hapo wanaita Putri Duyung au Nguva. Yeah. Basi ni sauti ya mkali wananiita DJ Perfect Face of the King. Nikiwa niwakilisha kampuni safi kabisa ya Brother Swami Production. Lakini kabla ya hapo basi naitambulisha hii hapa wanaita Mermaids. Ni bonge la series mwanangu. Ikiwa umeweza kuicheki Mermaids ilikuwa ni namba 1 na namba 2. Basi hii hapa bonge la series, bonge la drama ambalo muda si mrefu nazama nalo ndani ya kitaa chako. Sauti ya mkali wananiita DJ Perfect Face of the King inazidi kulisababisha. Wanakuambia njoo ucheki mauwezo ya watu, mauwezo ya kuweza kufanya kila kitu. Hatari. Basi ni King Media Production ndani ya Kariakoo Agri na Likoma 0714189659. Ni kama kawaida, ni kama kawa kama dawa. Ukiwa ndani ya Zanzibar ni mkalo mwita baadaye Media Production maeneo ya Kisonge ndani ya Zanzibar. Ndani ya mahala fulani pa kujidai, yani ni maeneo ya Nyerere Road, Nyerere kwa Mtumwajeni, karibu na uwanja wa Leba. Unakutana na By Major Video Library, yote ni ndani ya Zanzibar. Ndani ya Mwanza ni mkalo mwita Home Video Library aliyepo maeneo ya miti mirefu katika Victoria Roach. Yeah. Ndani ya Burundi ni mkalo anamwita King Shin ndani ya Jazz na Record. Chamazi jile Dar es Salaam. Ni mkalo anamwita Blaze Video Library. Ni Chamaza Magengeni mkabara na Comfort Bar. Basi baada ya kuweza kuifanyia promo kwa muda mrefu, leo kwa mara ya kwanza inaileta mashini hii hapo wanaita Nguva. Ni bonge la mashini ambalo tuweza kulitambulisha kwa Putri Duyung. Leo tunaileta hii hapa ni nguvu ya ukweli kabisa kutoka katika mikono salama ya mkalo na DJ Perfect Face of the King. Basi kwa 0673114323 na nicheke wani. Ni kama kawaida, ni kama kawa kama dawa. Bila kuchelewa basi nikamata episode ya kwanza hii hapa na mwendo ule mwendo wa kuweza fanya nini tena? Ni mwendo wa kusababisha. Yeah. Basi hapa episode nzuri, episode ya kwanza mashini wanaita Nguva. Yeah. Basi hii hapa nguvu ya ukweli kama kawaida wanaita Putri Duyung aka also known as Nguva. Basi episode ya kwanza tunaanza kwa story ambayo tunakwenda kuangalia mabinti watatu. Mabinti hao watatu ni marafiki. Wa kwanza anaita Eva Gwena, anakuja Kwesre, na watatu anaita Dangwela.
Gue Astrid. Adalah sahabat.
Kwa hiyo tutapoteza muda wetu na kupoteza kwanza episode ya kwanza mpaka finally kuweza kuwatazama mabinti hawa watatu ambao mwanzoni kabisa walikuwa ni binadamu wa kawaida kabisa.
Yakin banget dong kali ini gue bakal ngalahin lo. Apalagi
Wanasema mabinti hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, lakini pia katika shule yao ndio walikuwa watu ambao walikuwa wanaongoza kwa sababu ya kushindana, kwa sababu ya kuweza kuogelea. Unatambua kabisa kuna mashindano ya kuweza kuogelea.
Iya, tapi mimpi gue semua.
Sasa leo naambiwa bwana, itabidi uweze kushinda bwana. Inakuwaje kabisa leo ukaweza ukashindwa?
Coba aja
Wewe unafikiri kinatokea nini?
Kasih deh. Tunggu, tunggu, tunggu. Taruhannya apa nih?
Eti binti hapa wanamuita, aina binti wanamuita Alisa. Huyu hapa wanamuita Malaika.
Kelasnya
Alafu pia kuna binti ambaye wanamuita Eva Gwena.
aja dan
Hawa watoto ambao tukiweza kuangalia binti ambaye wanamuita Eva Gwena alikuwa anatumia jina la Amara. Kama ulishaifuatilia series ambayo inaitwa Amara. Lakini Kwisa alikuwa anatumia jina la Alisa katika series mashine hatari kabisa ya Anze. Dangwela alikuwa anatumia jina la Malaika katika series ya Paka. Sasa leo tumekuja katika mashine hii hapa nzuri kabisa wanaita Nguva. Haya, mashindano inabidi watu waanze kushindana kama hivi. Haya. Sasa watu wakabidi waweze kutengeneza muda na hatimaye anaingia kati ya binti wanamuita Wanamwita Kwasre na pamoja na binti ambaye wanamuita Dangwera. Sasa mambo ni hivi, mambo ni moto. Binti ambaye wanamuita Eva Gwinda ndiye ambaye anakuwa nani? Anakuwa ndo kocha. Kwa hiyo hapa itabidi tuweze kuwafupisha. Huyu mwingine tutamwita Eva, mwingine tutamwita Sere, tutamuita Kwasi, na mwingine tutamuita Dangwera. Kama ni hivyo. Sasa tambua issue ni kama inabidi uweze kwenda alafu kisha uweze kugeuka chapu kwa haraka uweze kurudi kwa sababu ya kuweza kuangalia nani ambaye atakuwa kwanza kuweza kuikamata au kuweza kugusa nini, kuweza kugusa ukuta. Wa kwanza akawa ni binti ambaye wanamuita Kwasre. Yeah, yeye ndo kwa kwanza kuweza kukamata. Kwa hiyo ushindi ukawa ni wa kwake.
1 menit 5 detik, Raya 1 menit 7 detik.
Gue bilang juga apa, cuma di mimpi lo aja lo bisa ngalahin gue. Ah, beda 2 detik doang.
Anaona sasa nimeweza kushinda. Anasema sawa, kwa sababu wewe ndio ambaye uliweza kuamua, lakini sio mbaya kwa sababu tayari nishaweza kushinda. Basi ikabidi kila mmoja aweze kuja katika sehemu ya kuweza kutokea. Tambua kabisa ni mashindano ambayo yalikuwa katika hii shule. Basi ni wanda kuweza kugonga, japo wote ni marafiki, lakini leo ameweza kushinda. Wakiwa pale anakuja binti mwingine anasema si kana angalia jinsi ulivyoweza kushinda. Ni binti ambaye anataka cheki ulivyoweza kushinda.
Lo belum bisa menit.
Hakika wewe ni noma, yaani unatisha.
Lo gak ngajarin lo. Cabut.
Anasema hamna bwana, ni vitu vya kawaida. Sasa ile anageuka nyuma. Ase, kuja kukutana na mtu mmoja hivi ambaye wao hakudhania kwamba angekuwa hapa. Ni mwalimu ambaye wao walikuwa wako naye. Sasa mwalimu amekuja kufanya nini katika ile eneo? Ni mwalimu ambaye wanamuita Tisabiani. Ni Tisabiani, ni mwalimu anaitwa Biani. Huyu ni mwalimu wa kike ambaye yupo katika ile eneo na amekuja kuwafuata mabinti. Anambia tulikuwa tumetoka kwa sababu ya kuweza kushindana kuoga.
Buka sekolah. Ya.
Hivyo basi nadhani huu ni muda wangu wa kuweza kupumzika na muda kuweza kufanya mambo mengine. Sijatambua kabisa amekuja kufuata katika ile eneo kuja kuangalia nini.
Oh, jadi kamu pikir di dunia ini
Anasema ngoja tuweze kuangalia itakuwaje.
apa nggak ada
Lakini mwalimu anaambia nisikilize, unaonaje kama mimi pamoja na wewe tukaingia tena kwa sababu ya kuweza kushindana?
ini saya
Anaambia mwalimu, nitakuja kuaibisha, unafahamu hilo?
gitu ya?
Anasema si kweli.
Gimana kalau
Unafahamu kwamba siku zote mwalimu huwaga anabaki kuwa mwalimu tu.
Oke, ayo silakan kita buktiin.
Akasema okay, kwa sababu unahitaji kuweza kushindana mimi, ngoja tuweze kuingia. Akaambia okay, haina shida. Sasa inabidi uweze kuingia, mwalimu inabidi uweze kujiandaa na yeye pia anahitaji kuweza kushindana. Sasa na kwamba this is the time to show. Huu ni muda kuweza kufanya nini? Kuweza kupiga show la maana. Sasa ni muda kuweza kujiandaa. Teacher huyu hapa amevalia vazi jeusi. Lakini binti ambaye wanamuita Kwas ameweza kuvalia nini? Amevalia vazi lile lile la beba hali. Haya, hebu tushuhudie sasa awamu ya pili hii hapa kati ya mwalimu pamoja na Kwas. Yaani Tisabiani pamoja na Kwas. Je, inakuwaje? Wanaita nguvu ikiwa ni episode ya kwanza kabisa. Tunaianzisha mashine hii hapa. Teacher akiwa ni wa kwanza kuweza kugeuka. Baada ya kuweza kugeuka, binti ambaye wanamuita Eva anaangalia inakuwaje. Anamuona kabisa na mwenzake kwamba yuko slow kwa sababu mwalimu hajulikani inakuwaje. Teacher na akata maji ya kufa mtu tena ni hatari. Yeye ndo akawa wa kwanza kabisa kuweza kugusa katika hii sehemu.
kalau 5 detik
Anaona sasa umeshindwa. Alichukia, lakini ndio hivyo tayari alishashindwa. Kwa sasa niishi kutoka moja kwa moja kuweza kurudi katika sehemu ya kuweza kutokea. Na mwalimu alishomwambia kwamba siku zote mwalimu anabaki kuwa mwalimu tu.
percaya diri aja boleh.
Anasema umeona sasa, inabidi uweze kujifunza tena.
Dan yang kamu lakukan tadi,
Binti alichukia sana baada ya kuonekana kwamba ameanza kufeli katika hili swala.
dan ini berlaku untuk
Lakini usichukie, sawa eh? Baba, ni hatari sana. Sasa mambo ni hivi, mambo ni moto. Binti ameonekana kwamba ameweza kufeli katika hili swala.
Kok dia bisa ada di sini?
Anasema sielewi nini ambacho itakuwa kimeweza kutokea. Lakini anasema labda kwa sababu wewe ni fala katika kuweza kuogelea.
Watu walishangaa kwa nini binti ameongea kauli kama hii. Anasema ni kweli kwa sababu uko slow sana katika kuweza kuogelea. Akasema hakuna, labda kwa sababu niliweza kuchoka sana. Unasema kabisa maji yanachosha. Kwa sababu labda nimeweza kuogelea mara awamu ya kwanza, hivyo awamu ya pili nikawa nimejikuta nimefeli katika swala zima la kuweza kumshinda mwalimu. Anasema lakini sio mbaya, umeweza kuonyesha kwamba jinsi gani wewe au umetowakilisha marafiki watatu. Basi hii hapa timu ya watu watatu ni timu ya mabinti watatu ambao ni mabinti hatari. Ticha baada ya kuweza kutoka pale anaondoka, lakini binti ambaye wanamuita Kwasa akaamua kuweza kumfuata. Inabidi tuweze kumuita Uwasre.
Kenapa?
Anaomba nisikilize.
Maaf, Bu.
Anaomba samani kama nitakuwa niliweza kujibu vibaya.
Saya mau minta.
Ila kuna kitu ambacho nataka uweze kuweza kunijuza.
Nggak seharusnya saya bersikap.
Tambua kabisa ni mwalimu katika shule yetu. Sasa unaonaje kama ukaweza kutufundisha na kunifundisha na mimi?
Saya juga minta.
Anasema usijali. Tayari nishaweza kuambia muda mrefu kwamba mimi nitabaki kwa mwalimu tu. Kwa niko tayari kuweza kufundisha. Basi kabidi aweze kutoa baraka na kuweza kumpatia binti. Vile vile akampiga katika bega kuashiria kwamba hayuko fresh tu. Hajaweza kuharibika wala hajaweza kufeli. Binti alifurahi baada ya kuweza kuambia kwamba yuko fresh. Sasa ni upande huu kwamba tunakuja kukutana na binti ambaye wanamuita Eva. Eva yuko hapa anatembea taratibu. Hapa kuna binti ambaye ni wanamuita Dangwela pamoja na binti ambaye wanaita Wasri. Sasa ikiwa hapa anasema si umeona wanakuja ase. Na ni binti huyo. Sasa ghafla binti kunaonekana kuna kitu cha ajabu ameweza kukiona mbele. Mara nyingi kuna kijana ambaye anapendaga sana kuweza kumsumbua. Huyu kijana wanamuita Devila, yani Dave.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Anasema nisikilize David.
Nggak boleh.
Naomba tu kabisa uweze kukaa pembeni. Mara ngapi nakwambia kwamba sihitaji kuweza kuwa na wewe. Wewe unanilazimisha. Na wewe mkali utaweza kumshuhudia pia katika enzi akiwa aliweza kucheza kama Adi yule wa pili. Sasa mambo ni hivi, mambo ni hatari.
Gue Astrid.
Anaomba nisikilize.
Bukan gue itu siapa?
Anakuja kwanza mkala na mwita Wasri. Anaomba nisikilize, anaitwa Wasri. Mimi swala kutaka kuweza kumsumbua mwenzangu sipendi. Hajakaa sawa, anaingia.
Gue Raya.
Anaomba naitwa Gwera. Yaani mimi ni hatari. Tena inabidi uweze kukaa pembeni kabisa.
Sahabat.
Tambua kabisa binti yuko peke yake. Alafu ni kijana handsome.
Tahu ini.
Kama mtu akupendi inabidi uweze kutafuta mabibi huko.
Saya bantuin dia.
Dia tuh alergi sama cowok kayak lo. Pasti sekarang dia mau ke toilet tuh. Saking enaknya lihat gaya lo. Ya kan ya?
Oh, bentar ya.
Anasema ke haina shida. Basi ikabidi binti aweze kuondoka, ambaye wanamuita nani? Wanamuita Eva.
Kalian berdua itu
Anaambia hivi, kwa nini mnapenda sana kuingilia mipango yangu? Tambueni mimi na nyinyi ni watu ambao tuko tofauti.
jangan ikut
Kwa nini mnapenda sana kuweza kuniharibia?
Lo kurang paham.
Anasema nisikilize vizuri. Sisi na wewe ni watu tofauti.
Jadi,
Tambua kabisa wewe ni wa kiume, ala sisi ni wa kike. Hivi kwa nini unapenda sana kushindana na watoto wa kike? Angalia vizuri wewe, utakuja kuumia. Sasa hatimaye binti ambaye anamuita Eva akatoka akaja hapa, anamkuta nani? Anamkuta binti.
bentar ya.
Huyu kama vile ni kilema. Anamwambia samani, kuna begi yangu ama nimeweza kuisahau mule ndani. Anasema wewe nikakuchukulia. Kumbe hakuwa kilema, bado ulikuwa ni mchezo kwa kuweza kumfanya huyu Eva aweze kufanya nini? Aweze kupata shida. Huyu ni rafiki wa mkala muita Deva. Devi. Sasa Devi hatimaye rafiki yule anaamua kuweza kuifungua ile. Baadaye anaisukuma ile boti iweze kusogea pembezoni kwa sababu anatambua binti hawezi kuogelea. Katika mabinti ambao anaweza kuogelea ni huyu peke yake na ambaye siweza kuogelea. Alafu vile vile hapa ni baharini, kwa hiyo kama ataweza kuingia lazima aweze kuzama. Alishazoea kuweza kuoga katika sehemu za kawaida. Binti anaomba msaada, lakini hatimaye anakuja Devi huku akipiga makofi.
Ah, good job.
Asema baba, umefanya kazi nzuri. Anasema angalia Devi, nini ambacho unakifanya katika ile eneo?
Sebenarnya aku juga nggak mau kayak gini.
Anasema mimi sijui kitu ambacho unakizungumzia.
Kamu sendiri.
Alafu angalia sasa, hilo sio kosa langu, hilo ni kosa lako mwenyewe. Ungeweza kunikubalia nafikiri ingeweza kutokea.
Bye, Indah.
Kwa hili baba.
Andi, Andi tolongin.
Anasema samani, naombeni muweze kunisaidia sasa, kwa sababu hiko ambacho unataka kuweza kufanya hii si kitu kizuri.
Hatimaye anakuja binti ambao anamuita Wasri. Wasri anakuja hapa, anaanza kumkunja. Anaambia nini? Si mlisema kwamba sisi mimi na nyinyi tuko tofauti?
Ini makin
Tafadhali naomba muweze kumtoa mwenzetu.
kenapa?
Jiangalie wewe.
Awas ya lo.
Yaani kama mtu akupendi ni bora uweze kumwacha. Sasa mabinti wanaamua kuweza kuondoka. Yesu anajifanya kwamba ni mwanaume. Sasa akiwa anafurahi kwamba wameweza kumzingua binti, kwamba mabinti ni hatari. Wa kwanza ambaye unamuita binti ambaye unamuita Wasri akapanda. Akaja binti ambaye unamuita Gwera. Gwera alipopanda wanasema nisikilize, una kitu ambacho unaweza kufanya. Du. Sasa kumbe mabinti walikuwa ni hatari. Wanaamua kwenda kumuokoa mwenzao ili kwao wakiwa wanafurahi kwamba hawa watoto wa kike hawataweza kufanya chochote cha kuweza kumsaidia mwenzao. Sasa akaja mwenzao, wakaenda na ile boti, boti ishafika mbali. Wanashangaa nini ambacho kinaendelea. Anaambia nisikilize binti, asikie bwana. Hebu tafadhali naomba uweze kupanda. Haikabidi binti aweze kupanda. Sasa ni timu ya watu watatu, angalia walivyokuwa na nyodo mabinti. Nyinyi mnajifanya kwamba ni watoto wa kiume ambao mna bifu. Dereva mwenyewe kichaa anaambia. Alichokifanya kaja akachora hapa. Alivyochora sio mwagie maji nini. Baba, hii ni hatari. Alafu ni mwendo wa kushangilia, naambia nisikilizeni.
Sekarang siapa menurut lo?
Yaani hapo ndo inadhihirisha kabisa kwamba nyinyi ni watoto wa kike. Mkala Muta Devi aliweza kukasirika sana jua ili ishu ambayo iliweza tokea. Sasa safari inawatoa moja kwa moja wakiwa kuna furaha katika bahari. Wanacheza bila kuweza kufahamu kwamba hii boti ambayo imeweza kuchukua na mafuta au la. Wanazidi kuweza kupotea, zidi kuweza kuchezea maji ya bahari. Sasa angalia, wanazidi kuweza kusonga mbele. Na huko mbele ambao wanasonga tambua walishatoka katika hali katika sehemu ya kawaida. Kwa hiyo wanaenda katikati, yani wanazidi kuzama zaidi ndani ya bahari. Haya basi, ni mashini hii hapa, ni mashini ya ukweli kabisa, mashini matata. Sasa angalia walipofika hapa wakaona kuna kisiwa. Tambua kabisa wanavyozidi kuweza kusonga mbele ya bahari, basi kuna kisiwa. Wakaona ese, twende katika kile kisiwa tukatembee. Wanasema ni kweli, twende tukatembee katika kile kisiwa. Basi safari moja kwa moja na watu na kuwapeleka katika kisiwa ambacho wao hawakuwahi kufika, na hiki ni kisiwa ambacho hakuna mtu ambaye amefika kwa muda mrefu. Basi kabidi waweze kufurahi. Sasa wameingia katika kile kisiwa.
Kayaknya kayak gitu.
Anasema sasa, yani jinsi unavyoona hiki kisiwa kwa, anasema sikiliza wewe, tambua kabisa hiyo iko poa tu.
Apaan sih? Wih, keren banget.
Sasa anapofika hapa kuna sehemu ambayo kuna korongo, kwa lazima mtu uweze kuruka ili kuweza kupita kufika upande wa pili.
Udah lah.
Na binti wanamuita, binti ambaye wanamuita Gwera, anasema mimi siwezi kuruka.
Pada takut.
Pamoja na Eva anasema jamani mimi siwezi. Akatokea kwa Wasri. Anasema mimi nitakuwa kwanza kuweza kuruka. Wasri siku zote ni mtu ambaye ni mkorofi kuliko wote. Oya sikilizeni. Mbona mnaweza mkaruka tu hapa nyinyi, njooni. Njoo njoo njoo.
Iya.
Hai sikiliza. Mimi naogopa unajua. Basi binti naye ikabidi aweze kuruka. Wa pili kama ameweza kuruka. Sasa huyu wa tatu ndiye ambaye anataka kuweza kufuata. Anasema ni wewe. Mimi?
Ayo, Nda.
Anasema sikiliza, mbona unaweza kuruka tu hapo hakuna tatizo.
Nggak bisa. Ya ampun, Nda. Kita aja bisa. Masa nggak bisa?
Anasema lakini naogopa. Anasema nisikilize, una uwezo kuruka tu hapa, usiogope chochote kile. Moja, mbili, tatu, aweze kuweza ruka. Ile anaruka sasa. Haya, kwa bahati mbaya kaka chelewa. Au akasila kuweza kumdaka. Sasa moja kwa moja anashuka ndani ya kile nini? Ile sehemu. Basi mbona episode tu hii hapa, episode nzuri, episode ya kwanza. Mashini wanaita Nguva. Nini wote kinakuja kutoka katika episode ya pili baada ya kumweza kumuona binti akiwa ameweza kutoka na ameweza kutumbukia katika ile sehemu ambayo hii ameweza kuingia, lakini haijajulikana chini kwamba kutakuwa ni parefu kiasi gani. Basi ni kwa 0673114323 na nicheke hewani. Ni sauti ya mkali wananiita DJ Perfect Face of the King. Nikiwa niwakilisha kampuni safi kabisa ya Four Brothers Family Production. Ni mashine hatari, ni mwendo wa kubandika na kubandua, ni mwendo wa kuweka kigongo na kutoa kigongo. Baba, hii mashine ni shida. Ni mashine noma, mashine hatari. Basi tukutane katika episode ya pili, mashine wanaita.
Sang putri pelangi di hati ini, bersama kita lukis cerita taman sejati.
Yakin Bu Maya pasti bohong. Nggak mungkin kan kita bertiga mimpinya sama. Lo berdua juga lihat kan Bu Maya Ratu Duyung pakai ekor warna emas, ya kan?
Iya benar.
Iya, warna emas. Kalau kita ngeliat yang sama, berarti kita nggak salah. Dan Bu Maya pasti bohong. Kita harus buktiin itu. Ray, lo tau kan lo harus ngapain?